E bwana, sio kinyonge. Siku nyingine tena tunaendelea pale pale tulipoishia. So na hii hapa nakutana mshikaji huyu hapa ambaye aitwaye Kojo. Huyu mwamba bwana, ndio hii hapa ilikuwa first day ya kuja katika shule hii hapa. Sasa tuendelee sasa. Katika walipokuwa bado wanaendelea kukaa porini pale, kuna lipata nafasi ya kwenda kutulia sehemu mahali kupumzika kidogo. Sasa mwamba huyu hapa ambaye aitwa Emmanuel akamfuata Kojo na kuanza kupiga story mbalimbali. Lakini kwamba ukimwangalia kwa makini huyu mshikaji Kojo inaonekana kama sio mwanaume hivi, hatumuelewi mpaka right now. So kwa upande wa pili baadaye kidogo ikaonyesha kwamba nani D General pale na mshikaji ambaye aitwa Edboy. Akawa kwamba Edboy anamwambia bwana D General kuna kitu anataka waambie jamani hapa, ongea basi, ongea. Akasema, akaanza sasa, bwana jamani, habarini za sasa hivi, nadhani wote mko poa na tumepumzika hapa kwa muda mrefu. Nachotaka kuwaambia bwana kuhusu hii simu yangu. Watu wote wakakaa attention na kumuonyesha ule mwamba sasa. Hii simu yangu bwana kuna kitu. Sasa ile nataka kuongea tu. Demu akatokea akamwambia, wewe unaangaliaga X. Watu wote wakashangaa na kugeuka. Ai, unaangalia X? Na kumsogelea pale moja kwa moja. Akamwambia, wewe ndio unaangaliaga X usiku. Na hiyo hiyo simu yake. Mwamba akawa anashangaa, angaliaga X? Jinga na demu akamvuta moja kwa moja anakwenda naye pembeni kidogo. Wanafunzi wote wakapata mabutwa. Kuna nini tena kinaendelea? Mbona kama kavamia hivi? Akawa anamwambia, sikiliza, hapa kuna masnichi. Unavyomuona pale yule mzee snitch. Yaani pale anataka umakini na hapa katumwa kuhusu kupata hiyo simu hiyo. Kwa hiyo utavyoongea kwamba kwenye hiyo simu kuna siri, utaharibu kila kitu. Sawa? Kwa hiyo inabidi ukubali tu kwamba wewe kwenye simu unaangaliaga X. Sawa? Hakuna kuongea chochote kwamba wewe kwenye simu labda una siri yoyote ambayo unaifahamu. Ndio maana mpaka saizi Doboy kule akamwambia, jamani vipi mbona tuelewi? Sawa, haya, wajibu waambie kweli naangaliaga X. General kweli akageuka akamwambia, jamani samanini sana. Mbona mnisamehe? Lakini ni kweli kwamba mimi naangaliaga X. JK akabaki kushangaa, mbona hatukuelewi mwanangu? Mtoto akakatoa hadi na pose yani, mwanangu umetuitisha kikao yani kwa mambo ambayo hayana hata maana. Kwa hiyo kwa kweli kabisa ulikuwa nyinyi mlikuwa mnaniona uongo. Kweli huyu hapa mwenyewe kawaambia sasa kwamba naangaliaga X. Demu wote wakabaki kumwangalia tu, akamwambia jamani, hebu tufanyeni mpango basi wa kufanya kuondoka hapa, tuendelee na safari au la, maana naona tunachoshana tu yani, mnatuambia kuna habari mpya lakini mnatuletea utoto utoto tu. Hebu tuanze safari na kuelekea. So kama unavyojua kwamba katika pori hili hapa hawana proper area kusimama. Sasa yule demu ambaye aitwaye Ali akamsimamisha kwamba Shirin, akamwambia wewe sikia, sitaki mazoea na bwana wangu, sawa? Maana nakuona tu kila muda unamshobokea tu yani. Kila muda uko naye, uko naye. Nishakwambia yule ni mume wangu, yani bwana wangu, sitaki shobo naye. Kwa upande wa pili sasa wakawa wanazidi kuendelea na safari sasa ya kutoka eneo moja kuelekea eneo jingine sasa. Mara ghafla akawasimamisha pale kwa kuna mbwa mwitu. Kaonyesha sasa AGK alikuwa pale mitaa ile anakunywa maji. Lakini baada ya saa akawa anasogea mbele bila kujua chochote. Mara ghafla akadondokea pale pale mbele ya mbwa mwitu. Watu wote wakapata na butwa. Kenya anatoa macho tu yani, huku mbwa mwitu akiwa anazidi kutia kelele watu wote. Sasa kipindi anadondoka kwa bahati mbaya anamuona kabisa ni General alidondosha ile simu ambayo yenye siri. Sasa huyu mshikaji ambaye aitwa Kojo ambaye alipigwa pushi moja na yule mbwa mwitu na kurukia pembeni, huku mbwa mwitu akiwa anamfesi, hana nini cha kufanya sasa. Anajua kabisa siku yake leo hii imeshakwisha baba. Ila anaruka tu akatokea mwamba huyu hapa ambaye aitwa Emmanuel akamuokoa pale Kojo na kutokea pale kina D General pamoja na Shirin wakiwa wanaendelea sasa, kwamba washagundua kitu kimoja kwamba mbwa mwitu wao anatakiwa naye kipindi anafoka na wewe unabidi ufoke, yani upige kelele nyingi zaidi, kwamba mbwa mwitu naye anaona da, mbona kama sielewi, huyo akakacha huku hawana cha kuangalia ni kitu gani wafanye. Wakazidi pale kumwangalia mshikaji hapa ambaye aitwa Kojo ambaye ameshtuliwa. Si unajua tena ile pigo za kike kabisa, ni unajua tayari mwamba kashakuwa mjomba yani. Yaani anadeka tu, yaani anadekaje kwa wanaume wenzake? Lakini ukija kufuatilia most of movie nyingi za Kiafrika siku hizi wanapenda sana kuact na wajomba. It means inamaanisha kwamba punga mshikaji tayari hakuna shughuli. Sasa mwamba huyu hapa ambaye Edo Boy akiwa anageuka huku na huku, wenzake wote wameshawaacha, hawaelewi, wanapiga kelele tu na kuita. Sasa upande wa pili anaonyesha kwamba vijana walivyodondosha ile simu, yule mwamba driver wao akaiokota ile simu, na kitu ambacho anachokihitaji ni hiyo simu ndio ameagizwa hapo. Sasa mwamba akaamua pale kumbeba yule mshikaji ambaye aitwa Kojo kulingana na majirani aliyoyapata, huku Edo Boy akiwa anawaambia jamani, inabidi hapa tuanze safari na kuelekea mbele, maana hapa hatuna muda wa kusimama sehemu yoyote, lazima tuondoke, tutafute njia nzuri ya kuondoka. Mademu wote sawa, haina shida, lazima tuondoke, lazima tuondoke. Hasa hapa kipindi wanataka kuondoka, General akasema da, simu nimedondosha. Yule demu Shirin akamwambia umedondosha? Upo serious kabisa umedondosha ile simu? Unajua kabisa ule ndio ushahidi kila kitu, lakini umedondosha. Jamani, naombeni mkanisaidie kutafuta ile simu. Watu wakawa wanaangalia, wewe una akili wewe? Yaani kabisa tuache kwenda mbele safari, tukafuate ile simu. Simu kitu gani? Eh? Na wewe hapo usituchanganye, wewe ndio unampelekesha pelekesha sana mshikaji. Kama vipi na wewe kama hutaki tuachane na sisi, nyinyi endeleeni na safari yenu kwenda kutafuta hiyo simu. Sasa bana, tondokeni bwana, achana na nyinyi nao hao. Waendelee kwenda kutafuta hiyo simu yao. Si bwana, tushachoka, nataka tuendelee na safari. Emmanuel akampoza Edo Boy akamwambia bwana, achana na hao bwana. Oa mzee, si hatuwezi tukaenda huko, si ngoja tuendelee tu na mazingira hayo mengine. Wewe endelea kwenda kutafuta hiyo simu, tutakutana mbele ya safari, hatuwezi tukapotezana ndani ya msitu huu hapa. Basi poa wazee, nyinyi nendeni. Umeona analeta miarusho? Umeona? Umeona analeta miarusho? Tumekuja wote kwa pamoja, lakini yeye anataka kutengana tu na sisi. Fresh. Jiwe nenda, wewe si ndio shampata huyo mtu mpya, unajikuta ile kwamba wewe ndo komando, ila fresh. Sisi tunaendelea na safari huku demu yule pale ambaye Shirin anamwangalia tu Edo Boy, ajui nini anachokisema kwamba kuna umuhimu gani wa hiyo simu. Edo Boy akazidi kuambia washikaji tondokeni bwana. Emmanuel akamwomba msamaha, bwana mimi siwezi kwenda huko bwana, nendeni. Huku Shirin akamwambia nendeni bwana Edo Boy. Akaamua hao, AGK naye akajisogeza akamwambia, ah brother, mimi nakukubali sana ila wewe nenda tu mzee, mimi nachangulia huko fresh, sina kuacha. Huko akiwa anaongea shit nyingi mpaka DM hapa Shirin akamind, lakini General akamwambia achana nao tuondoke. Sasa wakawa wanafanya harakati za njia ya kurudi kwenda kuitafuta ile simu. Sasa binti akawa anamuuliza, sasa umepotezaje ile simu sasa? Uko serious kabisa umepoteza? Akataka kuanza kumsearch, kweli kabisa nimepoteza. Na nahisi pale pale nilivyoanza ile varangati, kwa nazidi kumlaumu tu. Yaani unagundua kabisa ile simu imepotea wapi? Huku General akakumbuka, bwana ile simu kuna sehemu pale kipindi tunakimbia nimeidondosha. Twende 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 haraka, twende basi. Tuwai. Unazingua simu unaijua ya muhimu lakini unachelewa. Huku twende. Chapo akajifanya kama amechanganyikiwa huku akaanza kukimbia kurudi eneo husika ambao walipodondosha ile simu. Akaanza kuitafuta sana kwenye majani. Anza huku na huku sasa. Eneo hili hapa ile ndio ambao alitokea yule mbwa mwitu sasa. Wakawa wanaendelea kutafuta kwamba simu ndio ya muhimu, yani inahitajika hapo ni simu. Kwamba harakati zote hivyo naweza uka escape, alafu at the end of the day wakaulizwa kitu gani ambacho kilichowafanya muingie katika msitu ule pale na kuanza kukimbizwa. Alafu hawatakuwa na neno lolote la kuzungumza. Kwamba lakini Bimdasha akawa anazidi kumwambia wewe unazingua simu, kwa nini umeidondosha? Kuna jambo gani ambalo umeikumbuka yani? Hebu sema chochote basi. Wakazidi kukimbizana, tuondoke. Hao wakaondoka. Sasa kwa upande wa pili inamuonyesha sasa yule driver akajifanya amechoka sasa yani. Kainama, jamani nimechoka, tupumzike kidogo tupate hata maji. Kila mtu sasa akainama pale na kuanza kunywa maji katika mfereji ya mto ule pale. Lakini sasa kipindi wanaendelea kunywa maji, kwa upande wa pili sasa namuonyesha yule pale mwamba huyo hapa aitwa IGK amejichokea vibaya mno, ukimwangalia Edo Boy naye amechoka, driver wao amechoka, watu wakiwa wanaongea tu maneno da, sasa muona yani hata sielewi yani wazazi wangu wanaendaje. Lakini mwamba jana AGK chini ghafla akadondoka, watoto kamfukuzia vipi tena? Kia nini? AGK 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 hajielewi pale. Akamwambia choteni maji basi mje kumwagia, inaonekana kazimia, kachoka sana. Manuel akachukua maji moja kwa moja akamwagia usoni pale pale, akashtuka. Jamani tumbebeni jamani, huyu mtu anaonekana amechoka sana. Tunafanyeje? Huko upande wa pili sasa namuonyesha mwamba huyu hapa aitwa Kojo, naye kajichokea vibaya mno. Hadi mwamba huyu hapa alikuwa anasoma lakini ni punga. Sasa JK hajielewi kabisa kulingana na mazingira aliyochoka. Sasa baadaye kidogo muda ukaenda kwamba wakafika eneo, muda ushaenda, wakaamua kwenda kupumzika pa kupata moto kidogo kuendelea na safari kesho. Lakini watu wakiwa wanaendelea kupata msosi pale, walipata nyama kitoweo kidogo. Mara kidogo bwana IGK akasimama na yule demu wake ambaye aitwa Sami, akamwambia jamani, haina shida yoyote, tunatoka kidogo hapa, tunaenda kidogo kupoa, anamsindikiza huyo bidada kwenda kukojoa. Watu haina shida, fresh fresh. IGK akaangalia akaona fresh. Huku mwamba huyo hapa driver akiwa ameshika tama anaelewa. Upande wa pili anamuonyesha sasa DJ Nalo akiwa na yule demu aitwa Shirin, akiwa anawapiga kelele sasa, anawaita Edo boy, HK, Sami, Ali, wote anawaita Kojo, wanaipiga kelele tu, usiku ushakuwa mwingi sana, kwamba hawajui wenzao wameweka kambi wapi, wanazidi kuwaita huku akiwa wamewasha moto, yani anawafukuzia, uko wapi EK, Sami, Edoboy, uko wapi? Tuko hapa, tuko hapa jamani, mko wapi? Mko wapi? Mko wapi? Lakini kwa mbali wakawa wanasikia visauti sauti, vikelele kelele tu vina ya, wakazidi kusogea mbele sana, kumuonyesha kwamba namuona DJ General yuko nyuma nyuma, inaonekana ni muoga vibaya mno. Yaani demu huyo hapa ndio yuko mbele hapa, lakini kwa upande huu nasikika sauti hizi hapa hizi, sisikie sauti sasa inamuonyesha kwamba yule bwana mdogo ambaye General anakula vitu vyake mzee. Mara ghafla tochi hizo hapo zikamilika. Sasa tujue nani mwenye tochi sasa, kwamba wale wameshaonana au la. Sasa namuonyesha bwana Edo Boy akiwa na yule demu wake aitwa Sami, sasa wamemulika matochi pale. Vipi nyie mnafanya nini hapa? Mnafanya nini? Kwa mbali namuona kabisa huyu ni macho ya One Eyes ameshawanasa mzee.